Bana, mambo mengi yanazidi kwenda vizuri kwa upande wa msanii Harmonize, wengi wakimfahamu kama Rajab Abdul Kahal all the way from Mtwara. In case you don't know, Rajabu alizaliwa March 15 mwaka 1993 huko Mtwara Chitoholi. Mpaka this time around ana umri fulani hivi kama miaka 27 kuelekea 28, na ni kitu ambacho kinamfanya Harmonize awe kati ya wale vijana ambao wana mafanikio makubwa ndani ya muda mfupi. Na mafanikio haya anapata kutoka katika biashara pamoja na muziki ambao amekuwa akiufanya. Kwa mfano, ngoma Harmonize ambayo ameachia siku 6 zilizopita na ameipandisha kwenye mtandao wa YouTube katika chaneli yake ambayo ina subscribers zaidi ya milioni 2.2. Ngoma hii inafahamika kama Wapo, imetazamwa na watu milioni 1.5 ikiwa imemaliza siku 6 katika mtandao wa YouTube, lakini imepata likes 42,000 na dislike 2600, kitu ambacho si cha kawaida. Nakumbuka hii ngoma ameweka audio tu, na moja kati ya mistari ambayo inazidi kuwakosha watu kutoka katika ngoma hii ni ule mstari ambao unasema kama baba na mama ndo nguzo ya dunia, basi wapende wote, sio mmoja anacheka mwingine analialia bila msaada wowote. Ni moja kati ya vitu ambavyo watu wengi waliweza kwenda mbali na kuweza kuvihusishanisha moja kwa moja na maisha ya Diamond Platnumz, Gang Soze, Chibudi, Chibudenga, Toto la Kimanyema na majina mengi kibao, Simba kutoka katika mbuga ya Tandale na simu nyingine Diamond Platnumz, wengi tunafahamu kwa jina ambalo alipewa na wazazi kama Nasibu Abdul, kwamba amekuwa akimsahau sana baba yake mzazi, wengi wakimfahamu kama Dudu la Yuyu au Mzee Abdul, na Harmonize aliweza kumchana katika ngoma hii. Na this time around Harmonize ameona sio kesi wala sio dawa, ameweza kuachia ngoma nyingine ambayo inafahamika kama Anajikosha. Najua unapenda kufahamu kwamba Anajikosha mpaka this time around inafanya vipi, lakini kabla sijakufikisha huko, sijakusogezea details za Anajikosha, inabidi nikufahamishe kabisa kwamba Harmonize mtandao wa Boomplay umeweza kumpongeza kutokana kwamba ameweza kufikisha jumla ya streams 100,000 na ngoma yake ya Wapo, ngoma ya Wapo ambayo ina siku 6 tu imefikisha streams 100,000 kwenye mtandao wa Audiomack, kitu ambacho si cha kawaida. Na hivyo hivyo mtandao wa Boomplay unazidi kumpongeza Harmonize. Huu ni mtandao mwingine sasa, tumeanza na Audiomack ndo unampongeza kwa kufikisha streams 100,000 kwenye nyimbo moja tu ambayo inafahamika kama Wapo. Lakini mtandao mwingine wa Boomplay unampongeza Harmonize kwa kufikisha jumla ya streams milioni 10, kitu ambacho si cha kawaida. Yaani jumla ya streams milioni 10, kitu ambacho si cha kawaida. Ameweza kufikisha streams hizo msanii Harmonize katika mtandao wa Boomplay. Bana, Harmonize anazidi kufanya vyedi kabisa katika game la muziki wa Bongo Flava, huku akiwa ametangaza tour yake ambayo inafahamika kama Inda Club Tour. Inabidi ufahamu kabisa kwamba ngoma yake ambayo inafahamika kama Anajikosha, ngoma ambayo ameachia jana, imemaliza masaa 22 katika mtandao wa YouTube, imetazamwa na watu 266,000 huku ikiwa imekaa namba 8 on trending katika mtandao wa YouTube, lakini imepanda kwenye YouTube channel ya mtu mzima Harmonize ambayo ina subscribers milioni 2 na ushare. Na hiki sio kitu cha kawaida kufikisha viewers 266,000, si kitu cha kawaida kabisa, ni jambo la kumpigia makofi mtu mzima Harmonize Amonenga Jeshi, wengi wakimfahamu kama Rajabu Abdul Kahal, kwa majina ambayo alipewa na wazazi pale alipozaliwa tarehe 15 Machi mwaka 1993 kule Chitohori Mtwara, Tandahimba Mtwara. Na ikumbuke kabisa kwamba Harmonize ni kati ya watu ambao walishawahi kutajwa na kiongozi mkubwa wa nchi hii na si mwingine ni Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, kwamba anatamani siku moja amwone Harmonize akiwa ni mbunge wa Tandahimba mkoani Mtwara. Lela zuri nsi tuone kitu gani ambacho kita happen, tuone je Harmonize ataweza kuja kutimiza ndoto hiyo ya kuwa mbunge wa Tandahimba kule mkoani Mtwara. Lela zuri nsi tuone kitu gani ambacho kita happen. Huku Harmonize akiwa anaendelea kutangaza tour yake ambayo inafahamika kama Inda Club Tour, nikusogeze na taarifa zake, lakini kikubwa ambacho inabidi nikufahamishe mtazamaji wangu, mwishoni mwa video hii usisahau kundropshia maoni yako kwenye comment section, na kumbuka kulike, share na kusubscribe. Utakuwa moja kati ya watu ambao mmeweza kutisha kinoma noma. Ukiona maandishi hapo chini ni mekundu yameandikwa subscribe, utayabonyeza. Ukishayabonyeza tu utaona yanabadilika rangi kutoka kuwa red mpaka yatakuwa colorless, yatabadilika rangi, na hiyo itakwambia kama tayari na sisi. Lakini baada ya kuwa yamebadilika yamekuwa colorless, utaona alama ya kengele. Hiyo alama ya kengele utaibonyeza na yenyewe itakuhakikishia kwamba kila muda ambao tutakuwa tukiunlock zile infotainment zote kali, utakuwa ni mtu wa kwanza kabisa kuweza kuzi access, na usahau kudropshia maoni yako kwenye comment section.
Tutakujibu muda huo huo. Sasa kikubwa ambacho inabidi ukifahamu, this time around mtu mzima Harmonize ametangaza tour yake ambapo ataizunguka Tanzania nzima, na hii tour inafahamika kama Inda Club Tour. Sasa inabidi nikupe ratiba nzima ili baadaye tusije tukalaumiana mara oh kutuambia mara nini hivyo. Sasa inabidi nikusogeze na ratiba nzima the way ambavyo mtu mzima Harmonize ameweza kuiweka, ambayo inafahamika kama Inda Club Tour. Januari 29 atakuwa Mwanza, tarehe 31 mwezi wa kwanza atakuwa Kahama, lakini tarehe 21 mwezi wa pili atakuwa Mpanda, tarehe 24 mwezi wa pili atakuwa Katoro, tarehe 26 mwezi wa pili atakuwa Morogoro, tarehe 28 mwezi wa pili atakuwa Dodoma, lakini tarehe 3 mwezi wa pili atakuwa Shinyanga, tarehe 5 mwezi wa pili atakuwa Bukoba, tarehe 7 mwezi wa pili atakuwa Muleba, tarehe 10 mwezi wa pili atakuwa Geita, tarehe 12 mwezi wa pili atakuwa Iringa, tarehe 14 mwezi wa pili atakuwa Mbeya, tarehe 17 mwezi wa pili atakuwa Sumbawanga, tarehe 19 mwezi wa pili atakuwa Katavi, lakini tarehe 3 mwezi wa tatu atakuwa Tabora, tarehe 5 mwezi wa tatu atakuwa Tanga, tarehe 7 mwezi wa tatu atakuwa Moshi, tarehe 10 mwezi wa tatu atakuwa Arusha, tarehe 12 mwezi wa tatu atakuwa Babati, tarehe 14 mwezi wa tatu atakuwa Karatu, tarehe 17 mwezi wa tatu atakuwa Manyara na tarehe 20 mwezi wa tatu atakuwa Zanzibar, au wengi wakipenda kupaita Zenji. Ya bana, hiyo ndo timetable the way ambavyo imekaa ya mtu mzima Harmonize kuweza kufanya show katika maeneo tofauti tofauti, lakini kikubwa ambacho inabidi kukifahamu katika show hizi, Harmonize ameweza kutangaza deals tofauti tofauti ambazo makampuni inabidi yajiongeze kuweza kutangaza na yeye. Kipaumbele cha kwanza amekipa makampuni ya pombe, lakini kipaumbele cha pili amekitoa kwa mitandao ya simu kwamba tiketi zote zitakuwa zinanunuliwa kupitia hizi mitandao za simu. Kwa mfano M-Pesa, nazungumzia Tigo Pesa, nazungumzia Airtel Pesa, HaloPesa hiyo na nyinginezo. Kwa hiyo amekipa kipaumbele namba 2 kwenye mitandao ya simu kwamba zinaweza zikaendorse katika tour hii ambayo inafahamika kama Inda Club Tour. Lakini namba 3 ameipa petrol station, makampuni tofauti tofauti yanayouza mafuta. Nazungumzia makampuni kama Lake Oil, nazungumzia makampuni kama Total na makampuni mengi tofauti tofauti ambayo yanayouza mafuta kwamba yana nafasi ya kuweza kutangaza biashara zao kupitia katika tour hii, kwa sababu hii tour itakuwa ikitumia magari. Lakini makampuni ya sigara yamepewa kipaumbele, lakini makampuni ambayo yanajihusisha na kujikinga na magonjwa hasa ukimwi kama makampuni ya condom na pads yamepewa kipaumbele pia. Lakini hivyo hivyo biashara za chakula kama tomato zimepewa kipaumbele pia. Lakini ameweza kukaribisha biashara za nywele pia ziweze kumuendorse au ziweze kutoa endorsement deal kwa hii tour ambayo inafanyika kama Inda Club Tour. Lakini hivyo hivyo ameweza kuzikaribisha bank kwamba watu waweze kutunza hela zao. Hivyo hivyo kampuni za kubeti au michezo ya kubashiri zimeweza kupewa kipaumbele kwenye hii tour. Kwa hiyo kama una kampuni yako au ni moja kati ya watu ambao unafahamiana na watu fulani wana kampuni fulani, ni vizuri ukaweza kuwastua kwamba oya, mwana fulani ameweza kutoa nafasi kwa kampuni lako, ndio dha. Na kikubwa ambacho nategemea kwamba utaweza kundropshia maoni yako kwenye comment section, lakini kulike, share na kusubscribe utakuwa moja kati ya watu ambao umeumiza kinoma noma. Boom shakalaka.